Unajua kuna kauli naisikia tu, Mazembe Simba hajafunga Mazembe, si nini? Kipindi mimi nacheza na Mazembe, Samata yuko pale. Kipindi mimi nacheza na Mazembe, Katumbi tajiri ana ndege. Kipindi mimi nacheza na Mazembe, Mazembe anatoa sare na Man City. Unaelewa vizuri? Leo hii Mazembe amefunga usajili mwaka wa tatu, leo mpiga penalti hawana penalti, anapiga kipa. Penalti mpigaji hawana, anapiga kipa penalti. Hao hujaona juzi penalti kapiga nani? Sasa hujaona. Wewe ushakuona wapi wewe timu? Ukaona baka timu inapiga kipa na anapiga penalti, timu ishaishiwa, hawana mbinu. Yaani narudia nakwambia hiki kitu. Ukiona kipa anapiga penalti, timu haina mbinu.
Unataka kuniambia safari ya Young Africans inaishia hapa?
Yanga ba waende tu kwa Yanga ili waende wanatakiwa waongee vizuri na nani? Na Ibenge. Narudia. Kwa sababu Ibenge yani unafua Yanga sio ubora wao. Narudia. Yanga anaweza kwenda ila sio kwa ubora wao, kwa ubora wa Ibenge. Yanga kienda sio kwa ubora wao, kwa ubora wa nani? Wa Ibenge. Nilimwambia Ally Kamwe jana. Nilimwambia jana Ally Kamwe. Wewe ili uende ukae na Ibenge vizuri. Na ndio maana Ibenge alivyotoa sare wakashangilia usiku. Mimi nacheza mimi mechi zangu mwenyewe, simtegemei mtu. Mimi hapa, mimi nashinda mechi zangu.
Uombei nani amfunge fulani?
Sitaki mimi ni kushinda tu.
Ila tunakoelekea utaomba.
Nimwombe nani? Piga tu. Napiga Bravo, nakuja napiga hapa, nimwombe nani? Mimi sinapiga tu. Mimi napiga kule Bravo, hapa kuja napiga wale, shughuli imeisha.
Huna cha ugenini wala nini?
Siombi. Mimi sina, wewe na ugenini. Simba ina ugenini. Mimi nina ugenini. Tunisia pale. Wamejaa Arabu hivi pale Tunisia, Ulaya hii hapa. Piga pepe kwake. Ulaya anaichungulia. Yaani Tunisia maji yanaenda kuchota Ulaya.
Ukiwa Tunisia pale?
Maji wanavuka na kuchota Ulaya na kuja huku kunywa. Nimepiga pale pale. Wewe unasemaje? Sio Kongo ile. Narudia, ile Tunisia sio Kongo. Nimepiga Tunisia. Tunisia maji wanaenda kuchota bao wanavuka hivi. Chwa wanaenda wanachota Ulaya maji wanarudi. Wanachota Ulaya maji wanarudi. Nimepiga jana mtu. Unisumbue wewe. Bravo napiga kwake kule tena napiga 4 Bravo.
Mandala alikusumbua sana hapo kwa Mkapa Mandala.
Kwani wewe hajanisumbua huyo? Nilompiga jana kwake. Sipaka viti watu vingonga viti. Jana solution ishapatikana, kafa shamuona mng'oa viti nani? Jana washaona. Jibu wamelipata. Kafu wangu wanasubiria mechi hii tumuone mng'oa viti nani? Washamjua mng'oa viti nani. Hata ungekupo kafu ndo muwe mechi una nani umemgundua ni kang'oa viti. Umepigwa hapo umepigwa kule, nani mng'oa viti? Mpira ni evidence ujue. Ngwale, mpira ni nini? Ni evidence. Alafu mpira vile vile tukao uelewe mpira ujue. Alafu unapoongelea mpira tukao urelax. Uenjoy pia. Alafu pia acha papara, ujue mpira, uwe na takwimu za kimpira, uje na mathematical football arrangement.
Usiwe na papara.
Kuna mtoto leo nimeongea naye, yani nimejuta kuongea naye ule mtoto ule.
Nani tena Mandala?
Mtoto mmoja kayakuwa anapiga makelele sina nini. Nimemuuliza swali rahisi. Nimekutana na watu wasio mpira. Nikamuuliza kati ya Simba na Yanga mpaka dakika yetu iliyokuwepo hapa half time, nani bora? Swali rahisi sana.
Njoo hapa mwalimu.
Swali rahisi sana Ngwale. Yaani swali rahisi. Nikamuuliza nani bora? Akanijibu bora Yanga. Nikamwambia basi nipe evidence ya kuniambia Yanga bora. Oh, sijui na mchezaji anacheza vizuri, sika katika. Nikamwangalia ngaona hapa hamna mtu. Nikamwambia kitu kimoja mdogo wangu, ili uonekane mtu wa mpira, ongelea mpira. Huwezi kumwambia Yanga bora. Kwanza namba, yani mlishaji wao namba 10, kiungo namba 10 wao amfikia assist mchezaji wa Simba ambaye ni Chaziaua. Simba akakuzidi wewe pointi na Simba akafungwa magoli machache. Unasemaje Yanga bora? Si ndio? Tukaenda michuano ya kafu, mwenzako ana pointi 9, kashinda michezo mitatu kafungwa mmoja. Wewe umefungwa miwili, umesare moja, umeshinda mmoja. Wewe utasemaje wewe bora? Huna evidence. Uongee kwa takwimu, the evidence uwe nazo. Simba anaongoza ligi. Chaze huwa ana assist ngapi? Chama ana assist ngapi? Pacome ana assist ngapi? Chaze huwa ana goli ngapi? Lazima uwe na evidence. Unapoita ubora wa timu uangalie kitu kimoja kimoja. Sio unakaa tu unampiga makelele, Zibara, Zibara, bora, bora mpira, which is which? Which is which?
Mandala leo amekasirika Mandala.
Which is which? Unaujua mpira? Do you understand football?
Ha?
Haunaiga tu unakuta watu wanaongea tu kuongea. Do you understand football? Evidence, football is evidence. Compare, yani linganisha matokeo, compare result. Kitaalamu sasa hata tuende mbali tuanze kusema oh huyu si nini, huyu mzungu. Mimi sio mzungu.
Tunatumia evidence basi, yeah.
Evidence. Waliokuwa wanamsema Jean Charles au vipi bwana?
Wao ndo waamue.
Hapo sasa waamue wao.
Wao waamue.
Nyinyi mmetulia.
Sisi yule anahesabu namba zake tu, assist magoli. Wao ndo waamue yeye bora au sio bora basi.
Musa Pimpin Kamara.
Wao na pia waamue tena. Wao tena waamue. Uwekwe Diarra sasa hivi, uwekwe na Pimpin kama na kipa bora nani? Pale tulipofikia hapa ligi ilivyoanza. Uwekwe hapa Diarra hapa Pimpin kama utaondoka na nani? Acheni siasa, huu mpira baba. Acha siasa. Pin Kamara yuko pale, Diarra yuko pale. Tuondoke tukadake timu ya taifa. Tanzania ndio inacheza, umchague unaenda naye utaenda naye. Pin Kamara. Nisikilize, kuna kesi kule alipotoka.
Nani?
Pin Kamara kuna kesi. Meneja Pin Kamara kashtakiwa na nchi aliyotoka Pin Kamara, hakutakiwa aje Simba, atakuwa ende Manchester City.
Ah, Mandala, Mandala, Mandala.
Meneja kashtakiwa na nchi. Narudia, meneja Pin Kamara kashtakiwa na nchi aliyotoka Pin Kamara kwa kumleta Simba Sports Club, alitakiwa aende Manchester City, mpaka leo anamtaka.
Kwa Man City anamtaka Musa Pimpin Kamara.
Ndio meneja kamleta Simba, kesi kule ipo na unguruma huko. Kesi Pin Kamara Spiderman.
Pambo za Simba safari hii.
Sikiliza, sisi watu tunajitamba. Sisi mahesabu yanatubeba. Mathematics inatubeba sisi, mahesabu, arrangement of football sisi inatubeba. Sisi hatuongei kwa mdomo wetu, mahesabu yanatubeba. Hata nikikwambia hasa tuache Tanzania huko, tende Afrika tukaangalie ubora. Mimi utaniweka na Yanga. Tuache Tanzania tuondoke sasa. Sisi tupo klabu bingwa, mimi nipo shirikisho. Twende sasa kule Afrika tukaangalie ubora. Nipo kapo moja na Yanga. Mimi namwangalia hivi chini kule, mimi nipo juu nafasi ya 7, yupo kule chini 15. 10 bora yupo. 10 bora yupo, mimi namwangalia hivi chini Yanga. Chini kule namwangalia.
Lakini tukija kwenye uzalendo tunamwombea Young Africans ende robo finali.
Mimi siwezi kumwambia ende robo finali.
Huwezi kumwombea mema ndugu yako yule.
Uzalendo mimi bwana, mimi unanishindaga. Kwa kweli, mimi unafiki sitaki. Mimi unafiki, mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Uzalendo sina hata kidogo, siwezi uzalendo kwenye nchi hii. Uzalendo upo kwenye timu ya taifa. Katika timu ambayo sipendi hata kuiona Yanga.
Kwa nini uipende Mandala?
Asilimia za kuipenda Yanga, yani asilimia za kuichukia Yanga na asilimia za kuipenda Simba. Asilimia za kuichukia Yanga ni nyingi kuliko asilimia za kuipenda Simba. Sikiliza Ngwale. Leo mishahara imeongezeka kwa wafanyakazi baada ya ushindi wa Simba. Nchi imefurahi.
Simba ameshinda.
Wenye nchi yao. Wenye nchi yao. Baada ya Simba kushinda, mishahara ya wafanyakazi imeongezeka. Ndio timu inayoleta burudani katika taifa letu Tanzania. Inayoleta burudani ya ukweli. Hata kuna burudani feki na ukweli. Tanzania inayoleta burudani ya ukweli ni Simba Sports Club. Ndio timu pekee ikishinda taifa linafurahi. Kuanzia viongozi, askari, polisi, kila sehemu wanafurahi Simba ikishinda. Na hata ukienda baa bia zinaisha Simba ikishinda. Na Yanga ikifungwa ukienda baa pia bia zinaisha. Ilivyoshinda Yanga juzi, wauza baa wanalalamika bia zinaisha. Yanga ilivyoshinda. Yaani Yanga ikishinda nchi hii msiba. Nchi nzima inachukia.
Iki?
Yanga ikishinda nchi yote inachukia, nchi yote watu wanachukia.
Kifungwa?
Ndio watu tunafurahi sasa. Nchi inafurahi.
Mandala.
Ngwale kumbe hujui. Wewe fanya research, nakupa kwanza leo research hiyo. Yanga ikishinda na Yanga ikifungwa, ipi nchi inafurahi? Yanga ikishinda nchi ifurahi. Ila Yanga ikifungwa nchi nzima inafurahi. Baa kote kuna jaa watu hivi. Bia zinaisha.